Wakati zikipambana na tatizo hili la ugonjwa. Lakini pia tumekubaliana naye kwamba ifike mahali kwa nchi ambazo zinataka, hasa financial institutions zinazotaka kusaidia pambano hili la ugonjwa wa corona, wasitoe mikopo bali watoe grant, kwa sababu hakuna sababu ya nchi ambayo inauguliwa halafu wewe unatoa mkopo kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo ameichukua hiyo idea na tunaendelea kuifanyia kazi kwa umoja wetu ndani ya Afrika, na ni namna gani tunaweza tukashughulikia hili swala. Ameeleza changamoto anazozikabili nazo huko kwake, na najua kila mmoja anashughulikia hili swala kwa nguvu za nchi yake. Mimi nilishatoa maelekezo namna ya kupambana na wataalamu wetu wanaendelea kutoa maelekezo. Ninachozidi kusisitiza kwa Watanzania, tusiwe na hofu. Hili nalo litapita. Ni kawaida na experience inaonyesha kwamba kila gonjwa jipya linapotokea watu hupata wasiwasi. Wakati ukimwi unaingia na uliingilia mkoa wa Kagera kwa mara ya kwanza, watu waliwaogopa sana mtu ukisikia ana ukimwi. Hata ambao walikuwa hawana ukimwi walipakaziwa wana ukimwi. Leo hii ukizungumza mtu wa ukimwi, hata wengine wanakwenda kuposa na kuoa na maisha yanaendelea. Ni kwa sababu hofu iliondoka. Kuna magonjwa ambao wenye umri wangu wanayakumbuka, ugonjwa wa surua. Miaka ile ya nyuma ukisikia kuna mji kuna mgonjwa wa surua, ilikuwa ni marufuku hata kwenda kutembelea pale, kwamba mtaambukizwa surua. Leo surua umeshajulikana kama ni ugonjwa wa kawaida na hofu ilishaondoka. Ni hivyo hivyo kwa magonjwa mengi ambayo tumekuwa tukia experience sisi kama nchi. Magonjwa kama TB, magonjwa kama ukoma. Ilikuwa ukikutana na mtu mkoma, yani unajiuliza utasurvive namna gani katika maisha yako. Lakini siku hizi hofu hiyo imeshaondoka na Watanzania wanafahamu. Yametokea magonjwa mengi kama Ebola, Zika katika maeneo mengine mbalimbali. Hofu zimekuwa zikijengeka. Sasa ni waombe wa Tanzania, hofu tuiondoe. Hili tatizo litaondoka na tuendelee kuchukua precaution hizo hizo ambazo zinatakiwa kuchukuliwa.